Unaendelea kutazama matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa ni mkusanyiko wa habari mbalimbali. Nimpishe Idi Ligongo aweze kutuarifu.
Salamu za rambirambi zinaendelea kutolewa kufuatia kifo cha mwigizaji wa Kimarekani Michael K. Williams ambaye amefahamika zaidi kwa kucheza katika tamthilia ya HBO ya The Wire akiwa na umri wa miaka 54. Mwigizaji huyo alikutwa amefariki dunia katika nyumba yake New York Jumatatu. Vyombo vya habari vya Marekani vimenukuu vyanzo vya polisi vikisema alifariki dunia kwa kile kinachodhaniwa kuongeza dawa zaidi, lakini jambo hilo halijathibitishwa. Williams ambaye aliteuliwa katika tuzo tatu za Emmys kwa uwazi aliwahi kuzungumza kukabiliwa na matatizo ya utumiaji wa dawa za kulevya kwa miaka kadhaa. Katika taarifa ya HBO TV ambayo imesharusha sehemu 60 za tamthilia ya The Wire kati ya mwaka 2002 na 2008, imeeleza kusikitishwa sana kwa kifo cha Michael Kenneth Williams ambaye alishiriki na HBO kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20. Kundi la mataifa tajiri G7 limetoa mwito kwa Rais Kais Saied wa Tunisia ateue kiongozi wa serikali kwa haraka zaidi. Katika taarifa ya pamoja, kundi la mataifa hayo limeeleza kwamba kutajwa kwa waziri mkuu kutatoa fursa kwa mazungumzo kuhusu mabadiliko ya katiba yaliyopandikizwa. Mwezi Julai, Rais Saied alisimamisha serikali, bunge na kuchukua udhibiti wa nchi. Wapinzani wake wamemshutumu kwa kufanya mapinduzi, lakini maamuzi yake hayo kwa kiwango kikubwa yamepokelewa vyema na raia wa Tunisia ambao kwa kiwango kikubwa walikuwa hawafurahishwi na vyama vyao vya kisiasa. El Salvador Jumanne imekuwa nchi ya kwanza kutumia Bitcoin katika zabuni kisheria kwa kuwa mfano wa ukweli wa kidunia ambao wahusika wanaeleza kwamba utapunguza gharama kwa mabilioni ya dola kutoka nje, lakini wakosoaji wameonya hatua hiyo kutoa mwanya wa utakatishaji wa fedha. Mabadiliko hayo yanamaanisha kwamba biashara mbalimbali zitakubali manunuzi kwa njia ya Bitcoin pamoja na dola ya Marekani ambayo imekuwa sarafu rasmi ya El Salvador toka mwaka 2001 na itaendelea kutumika kisheria. Rais Nayib Bukele ambaye amekuwa akichochea matumizi ya sarafu hiyo anasema itasaidia raia wa El Salvador kuokoa takriban dola milioni 400 ambayo serikali ilifanya hesabu kwamba hutumia kwa mwaka katika kushughulikia fedha zinazotumwa kutoka nje ya nchi. Wadau wenye wasiwasi wa aina hiyo mpya ya sarafu kwa kuongeza udhibiti na hatari ya kifedha katika taifa hilo la Afrika ya Kati, na uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa raia wa El Salvador wana wasiwasi kwa uhalifu wa kifedha. Na raia wa Morocco watapiga kura kesho Jumatano, wakati taifa likipitia msukosuko ya kiuchumi uliosababishwa na janga la virusi vya korona na uwepo wa wasiwasi wa kutofanyika kwa mabadiliko ya kisiasa yaliyoahidiwa muongo mmoja uliopita. Takriban watu milioni 18 wanatarajia kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa na bunge la taifa, ukiwa ni wa tatu toka vuguvugu la nchi za Kiarabu kutokea, huku watu wakifuata kanuni zilizowekwa za kukabiliana na janga la COVID-19. Wagombea wamekuwa wakifanya kampeni katika makundi madogo na waliongeza juhudi zao zaidi katika mitandao ya kijamii katika taifa hilo la Afrika ya Kaskazini, ambapo kuna wimbi jipya la maambukizi yanayotokana na aina ya virusi vya Delta.